Kwa mimi na wewe ambao ni viumbe wa rohoni, tumefanyika kuwa ni wana wa Mungu. Tathmini yetu au kujiangalia kwetu, tunapaswa tujione kupitia nani? Yesu Kristo. Afanyie kuwa ni kioo chetu katika utumishi na imani yetu. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inazungumza kwa habari ya sisi tunaomwamini Yesu Kristo, tunaoamini kazi kamilifu ya kidhabihu, tumefanyika kuwa ni kiumbe kipya, kiumbe ambacho kimezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, mbegu ya neno la Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23. Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, mbegu ya Mungu mwenyewe ambayo ni neno lake. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 inasema, bali wote waliompokea au walioamini au wanaoamini aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu au watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina la Yesu Kristo. Roho Mungu ndio anayetuthibitisha na kushuhudia ndani ya mioyo yetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Ndiye anayetupa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Andika Warumi sura ya 8 mstari wa 16. Roho wa Mungu ndiye anathibitisha ndani yetu akilia Aba kwamba sisi tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 15, Biblia inasema mpaka hivi leo sheria Torati ya Musa inaposomwa, yaani watu wanapokuwa wanaambiwa habari za sheria Torati ya Musa, Biblia inasema pazia, utaji ufunika moyo wa muamini. Pazia inafunika mioyo yetu. Sheria inapokuwa inasomwa inatufanya tusiweze kumuona Kristo, kuiona neema ya Mungu. Wale wanaoishi kwa sheria Torati ya Musa mpaka hivi leo walio kanisani hawaoni sura halisi ya Mungu, hawezi kumuona Kristo. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 16 anasema, lakini tukimgeukia Yesu Kristo, ile pazia, ule utaji huondoka na tunaiona neema. Tuko sawa sawa? Tukishaiona neema baada ya kumgeukia Yesu Kristo, mstari wa 18 unasema neema ya Mungu ndani yetu inatufanya tufanane na Yesu Kristo toka utukufu hadi utukufu. Ili watu waweze kumwona Mungu hivi leo, ni lazima Mungu huyo atafunuliwa kutoka ndani ya Mwalimu Gershom. Lakini ili Mungu aweze kuonekana ndani yake, ni lazima neema ya Mungu ifunuliwe, kweli ya neno la Mungu ifunuliwe ndani ya Mwalimu Gershom. Watu wakimwangalia wanamwona Kristo kuanzia utukufu hadi nini? Hadi utukufu. Biblia inasema kwenye Waebrania sura ya kwanza mstari wa 3 inamwita Yesu Kristo ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na chapa ya nafsi ya Mungu. Yesu Kristo ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na chapa ya nafsi ya Mungu. Wakati Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani miaka 2000 iliyopita, tunaangalia katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 9. Yesu Kristo anamwambia Filipo baada ya kumuuliza kwamba mbona tumekuwa na wewe, mbona tuoneshe Baba basi. Yesu Kristo anamwambia Filipo, nimekuwa pamoja nanyi siku zote hizi, wewe usinijue Filipo, aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje basi utuoneshe Baba? Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na 19, Baba alikuwa ndani ya nani? Ya mwana, akiupatanisha ulimwengu. Emmanuel, Yesu Kristo si Mungu aliyevaa mwili? Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Baba ambaye ni Roho alikuwa ndani ya nani? Ya mwana. Kwa hiyo anawaambia wanafunzi wake, mmekuwa na mimi siku zote, hamumuoni Baba aliyoko ndani yangu. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na 19 anasema, na sisi leo tunayemwamini na kumtumikia Yesu Kristo Tumepewa mambo mawili. Cha kwanza, tumepewa neno la upatanisho ndani yetu na tumepewa huduma ya upatanisho ndani yetu, kwa kuwa yule Baba aliyekuwa ndani ya Yesu Kristo Emmanuel, Baba huyo huyo na Mwana leo wamefanya makao wapi? Ndani yangu mimi na ndani yako wewe. Akasema, andika kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 23, mtakaponiamini mimi, Baba atawapenda, alafu mimi na Baba yangu tutafanya makao wapi? Ndani yenu. Kwa hiyo Yesu leo, ili watu wa mataifa, watu wasiokuwa na Mungu, ili waweze kumuona Yesu Kristo, wanamuona Yesu Kristo kupitia nani? Kupitia mtu mwenye Mungu, mtu mwenye kipawa cha neema ya wokovu. Nisikilize vizuri. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 23 na 24 inasema hivi. Inasema, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyu ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Tukiwa ni walokole, ni watumishi wa Mungu ambao tunalisikia neno la Mungu, tunalihubiri neno la Mungu, alafu hatuliishi hilo neno la Mungu, ni sawasawa na mtu anajiangalia kwenye kioo, alafu akishajiangalia, akishaondoka, anasahau amefanana vipi. Neno la Mungu linapaswa kuwa ni kioo cha kujitazama na kujitathmini maisha yetu kila itwapo leo, kuongea kwetu, kuwaza kwetu, kutafakari kwetu, kuenenda kwetu kufanana na Kristo, yeye ambaye ametuzaa kupitia neno lake. Maana tuna DNA, sisi ni watoto wa Mungu. Ile tabia ya Mungu na ule uhalisia wa Mungu unapaswa kuonekana ndani ya muamini. Kuna wakati fulani wanafunzi wa Yesu Kristo mara baada ya Yesu Kristo kupaa, kufa na kufufuka, haleluya, watu walipowaona, hata kabla ya kukamatwa na kufa, watu walipowaona, kwa kuwa walikuwa wamekaa na Bwana wetu Yesu Kristo muda mrefu, wakasema kuongea kwao ni kama Yesu Kristo. Hey, hata kutembea kwao ni kama nani? Yesu Kristo. Tayari ile tabia ya Mwokozi ishajiumba ndani ya mioyo ya watu. Haiwezekani wewe una Mungu unanena kwa lugha mpya, alafu watu wakikuangalia bado wanaona sura ya shangazi Berta kule vijijini. Huyu akiongea kama shangazi yake. Kwa nini wanasema hivyo? Wanaliona lile gubu la shangazi yako, wanakiona kile kiburi cha uzima, wanaziona tabia za asili. Lazima tujitathmini na tujione kupitia Yesu Kristo, kupitia neno lake lililofunuliwa ndani ya mioyo yetu. Zaidi ya hapo, tutakuwa tunalitukanisha jina la Yesu Kristo, tutakuwa tunashindwa kutunza ushuhuda wetu. Kuna watu watakuja kanisani ni kwa sababu tu wametuona mienendo yetu, wameona kuongea kwetu na kauli zetu.